Kwa sababu nimekuja ku Morogoro, nimekuja kuwasupport ndugu zangu kina Kibwana Shomari na Dickson Job ili kuturudisha na sisi pamoja kwa jamii.
Leo shughuli ni nzito kwelikweli, magolikipa wanauzwa kwa bei nafuu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kwa upande wako hii imaanisha kitu gani?
Tutaelewana baada ya mikwaju ya penalty kutamatika.
Ndio wenyewe nyumbani ndio wanafanya mambo kama haya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo ni kawaida yetu kila mwaka tunafanya kama hivi ili turudishe kwa jamii.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani kwa upande wako?
Nzuri. Kibwana kajipanga na Dickson Job kajipanga timu yake, kwa hiyo ni mechi nzuri. Tunashukuru Mungu tumemaliza salama bila majeraha yoyote yani.
Leo anaitwa Super Kiwero Junior, anakwenda kupiga penalty
Unaona hii inamaanisha nini kwa jamii, kama unawapa ushauri gani timu Dickson Job pamoja na Kibwana baada ya mechi?
ya nne upande wa timu
Mimi cha kusema kwamba waendelee kufanya kila mwaka, Mwenyezi Mungu atawalipa.
Super Kiweru anapigwa penalty.
Mwenyezi Mungu atawalipa. Umeona tushaua hapo tayari. Haya. Mwenyezi Mungu atawalipa, kila kitu kinaenda vizuri.
Masalanga anakwenda kudaka penalty ya Super Kiweru
Unaona siku ya leo Kibwana ataondoka na ushindi?
Tayari tushashinda, hii mechi tushashinda tayari.
Junior. Namna gani?
Kabisa.
Una lipi la kumwambia Dickson Job?
Hey, ngoja tuone sasa, ngoja tuone sasa.
Ajipange tena msimu unaokuja, ajipange vizuri, lakini mechi ya leo atoke.
Ni zamu ya
Kocha Manara, una lipi la kumwambia?
Mimi nishasema awali, kocha Manara ni kocha wa kudumu, kocha wa muda wote.
Zawadi Mawia
Kwa hiyo sasa hivi tumempa mkataba muda wote.
hapa leo. Tuhitaji ugomvi wala kelele wala kekekwe.
Yaani hii timu hatoki
Kwa muda wote.
Mtoto tu mkali, mtoto ya
tena, yani hatufukuzi.
Wewe Hashim Ibwe?
kwake ni nepi na mkubwa ya kwake ni pesa.
Ashimuibo? Ashimuibo wewe uone kama kishafukuzwa na bosi wa timu.
Zawadi Mawia upande wa timu Kibwana, ngoja tuone Zawadi Mawia
Kishafukuzwa. Kwa hiyo kocha wa kudumu sasa hivi Haji Manara.
Alimuona hana maendeleo.
anapisha penalty.
Ulimuona hana maendeleo.
Kocha mkuu wa timu Sultan Kazi Super Bobic Malema
Itakuwa nimeona hana maendeleo. Kwa hiyo Manara sasa hivi unamuona mipango yake ni kocha wa kudumu. Kwa hiyo mimi nimempitisha.
Ni mchezaji gani alikuwa anakupa wakati mgumu ndani ya dakika 90?
assistant coach Fabi Soja wanasema bado game ni bichi.
Hamna, tumekuja kuenjoy. Tumekuja kuenjoy, tumekuja kufanya kucheza kwa sababu ya watu wana wachezaji wao.
Wewe uogopi?
Kwa hiyo tunafurahi.
Ngoja tuone
Shukrani sana.
Asante.
Kwani kimekukosea nini?
Kocha muda wote, mimi nataka nimuibe sasa. Aje katika tamasha langu
penalti ya tano
Ala,
Kocha wangu muda wote.
upande wa timu Kibwana Shomari.
anafaa vigezo.
Anafaa kabisa. Wewe uone mechi ya leo mipango ilikuwa mingi nini vizuri, timu inaondoka vizuri.
Msimu uliopita mlifungwa 6.
Ni
Tulitegemea kuona msimu huu pengine.
Kocha alikuwa hayupo, kocha karudi.
Tulitegemea mbinu ziamue.
Bado ikarudi tena mkiwa.
Mimi nikwambia, hata kwambia, au tumekosa sie.
Hey, imekuwaje tena?
Mmekosa nyie.
Subhanallah.
Kombe linaenda hivi.
Aliye ndio mmeshinda leo.
Nini kimetokea?
Tumeshinda.
Wenzenu wanashinda, wenyewe mnakosa.
Tunashinda mechi hii.
Lakini msimu uliopita mlifunga 6.
Hatujajua tunaendelea ama tunaishia hapa.
Safari hii tulitegemea nyie mngelipiza kisasi, lakini mmeshindwa mpaka sasa hivi.
Mipango sio matumizi. Mipango sio matumizi, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata sare, wacha tuone penalti zinaendaje.
Kwa kifupi kocha amefeli, hajafeli.
Kocha hajafeli mpaka sasa hivi. Mimi nishampitisha jambo right kubwa.
Akashindwa dakika 90 fei.
Hajashindwa, mpira na matokeo matatu.
Ila ushindi lazima.
Hali ya sitofahamu
Na ushindi lazima leo.
Japo umeonaje safari hii?
Wako vizuri, wamejipanga, lakini sisi tumejipanga.
hii ndio maana halisi ya football soka.
Au tushafungwa? Bado. Ndio penalti ya mwisho hiyo.
Matokeo ni kama tulivyoona,
Hebu izungumzie mwisho pressure yake ikoje?
Pressure kubwa.
game ilikuwa imekaa vizuri kwelikweli,
Unasema pressure kubwa lakini
Unakabidhiwa wewe kijiti cha kukupiga.
lakini baadhi ya wachezaji
Ungekabidhiwa wewe kijiti cha kukupiga ya mwisho.
ndio kama hivyo mambo yametokea,
ya penalti. Mimi singeenda.
Kwa nini?
Singeenda.
lakini mwisho wa siku ni fair play.
Ningezamisha jahazi tu.
Mtu aliyezama.
Nirudi nirejee moja kwa moja wakumbushe
Tegemea kukuona kwenye mchezo mwingine tofauti na huu hapa Morogoro. Leo mmemaliza.
wapi tabasamu
Tegemea kuona sehemu nyingine sasa.
Hapana, mimi nimeshamaliza.
2025 season 4
Wewe ndio ushamaliza.
Nimeshamaliza.
ilikuwa nzuri kwelikweli
Bado tunaona
Subiri mwakani tena.
na timu zote
mpaka mwakani.
Mpaka mwakani inshallah.
zimeonyesha uwezo. Jackson Toka
Wameshinda?
Timu Jobu wameshinda.
anashangilia kwelikweli,
Kweli?
Labda Faisal, michezo kama
Neno mara baada ya
nirejee kuzungumza toka Jackson
hii ina maana gani kwa nyinyi wachezaji?
Ina maana kubwa, tunarudisha kwa jamii na kila baada ya msimu kumaliza tunapenda sana kurudisha kwa jamii ili watu wengine wafurahi, waone wachezaji wao ambao wa timu zao pendwa hivyo yani.
Toka. Naomba tuzungumze pale mwanzo tulizungumza mwanzo na uliniambia kwamba leo Manara takaa, na kweli tumeona kilichotokea. Unawaambia nini mashabiki wa soka?
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama hivyo.
Kulikuwa
Tajiri Kibwana.
Zanzibar tulikuwa tumezoea kuna timu yenu ile Bui pamoja na wewe kwa ajili ya hamasa. Vipi kwa mwaka huu?
Tushamaliza, tushafanya, tushamaliza na ndio maana nikaja huku.
Okay.
Sai, unajiandaje msimu ujao?
Na
Azam FC imemtambulisha kocha mpya Florent Ibenge.
Msimu ujao mzuri, tumejiandaa vizuri. Nadhani mambo hayo singependa kuwazungumza mimi. Ningeenda kuwauliza uongozi wa Azam. Mimi kama mchezaji kawaida
Kwenye ujio wa kocha Ibenge ana CV kubwa.
ujio wake ni mzuri, kama mimi mchezaji nimefurahi. Anakuja kocha mzuri mwenye CV kubwa, tutafanya kazi ili maisha mengine yaendelee.
Anategemea support kubwa kutoka kwenu wachezaji ambao mpo. Kuna mwahidi nini kocha?
Sasa tuna maahidi mazuri tu, tuna maahidi mazuri kama yeye anapotutegemea, sisi pia tunamtegemea yeye. Kwa hiyo sisi kadri ya uwezo wetu tukiwa uwanjani tutapambana na tupambania Azam FC. Hakuna kitu kingine.
Sawa, Faisal, ni ndoto kila mchezaji kuona anafanya.
Mimi nachotaka kujua, anapokuja mwalimu mpya kama hivi, pengine kuna namna yote labda mmepata nafasi ya kuzungumza naye nyinyi kama seniors members kwenye timu?
Ulisema kwamba Manara dakika 90
Tumepata kuzungumza naye mwalimu.
Ujumbe wake umekuwa nini hasa?
Na sasa hivi sijaonana naye.
nini siri
Kusema kweli sijaonana naye, lakini nikirudi camp nitawezekana akatuita tukaongea naye na tukaelewana vizuri.
Nenda kila mchezaji kuona timu yake ifanya vizuri na pengine kuchukua mataji ambayo wanashiriki. Kwako Feisal, kwa usajili huu ambao timu yako ya Azam tunaona inaanza kuijenga upya kikosi chake, mnaona mataji kwa msimu ujao?
Sisi kama wachezaji tunakupambana. Na kila timu malengo yake ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu, kama Mwenyezi Mungu atajalia kuchukua ubingwa basi tutachukua tu.
Tutegemee kukuona pia ndani ya Azam FC.
Siwezi kuzungumzia hilo yangu.
Yeah?
Siwezi kuzungumzia hilo.
Kocha amekuja wa viwango, mwenye uzoefu wa klabu bingwa zaidi.
Siwezi kuliongelea hilo langu. Kwa hiyo niulize maswali ya Azam FC.
Kiufupi, kocha mmempokea.
Sisi kama wachezaji tumempokea vizuri, na tutafanya kazi naye vizuri.
Ushauri nini kwenye ambayo itakuja timu ama
Tutarajie Feisal Foundation msimu ujao
Inshallah kama tunavyofanya kila mwaka basi na msimu ujao nitafanya.
nyumbani Zanzibar ama eneo tofauti?
Nitafanya nyumbani Zanzibar.
Asante. Huyo ni Tupa Tupa, kocha mkuu wa kikosi
Kama kitokea sehemu nyingine kufanya basi nitafanya.
Hongera.
cha Temple ambacho kimeibuka na ushindi
Asante sana.